Wananchi wametakiwa kuwa na utaratibu wa kuripoti kwa wajumbe wa sheha au masheha pale wanapotoka sehemu moja kwenda nyingine ili kuweza kuepusha usumbufu unaojitokeza endapo tatizo litajitokeza na mambo mengine katika jimbo hilo. Hayo yamekuja baada ya mjumbe wa sheha ya Uzi Bi Husda Haji kupita katika baadhi ya maeneo ya nyumba za zone D na kukuta asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo hayo hawajajiandikisha na wangali wapo kwa muda mrefu.
We umekuja hapa lini?
Tarehe 10.
Umehamia, uliripoti?
Hapana, sikuripoti kwa sababu nimehamia alafu nikawa sijakaa bado, kwa sababu nilikuwa kazini.
Sasa unajua kama hilo ni kosa kwenye sheria.
Ah, ni kosa kweli ndio.
Sasa wewe kama wewe utafanya fanyaje?
Ah, mwenye nyumba alisema atakuja leo alafu atupeleke kwa sheha.
Atalisiwe akupelekeni wapi? Kwa sheha, sio kwa mjumbe kwanza.
Hatujui vipi.
Sasa aje yeye mwenye nyumba au wewe mpangaji, wewe ulopanga?
Kasema atakuja yeye atupeleke kwa sababu hatupajui.
Yangu naitwa Rajabu Mgeni kutoka shehia ambayo naishi kwenda shehia nyingine kwenda kuhamia. Kwa kweli sifahamu taratibu zake, na ningelikuwa kama nafahamu basi ningetekeleza kwanza, kisha ndo ningekwenda kuhamia, kutokana na sipendi usumbufu na wala hakuna anopenda usumbufu.
Wamekuja wapangaji hawa, mimi wana wanaingia tu, lakini hasa mwenye huyu alikuwa chumba hiki ndo alikuwa mwenye nyumba, lakini ndo hayupo kenda kazini. Wakaja hapa, walipokuja hapa walikuwa ni watu wa mama mzazi mmoja, ana na watoto wake, nitasema wanne. Sasa hivi karibuni kama tuna wiki 2 au 3 au kama tunakaribia mwezi, wakaja na wageni watatu. Au mwenyewe anasema wamekuja kwa kuja kusoma, lakini si hatuna taarifa nyingine, tunajua hivyo tu kwamba wamekuja hapa, wamekuja wanawe kuja kusoma.
Aidha, nilizungumza na baadhi ya wakazi ambao ni wa muda mrefu kidogo katika shehia hiyo ili kutuelezea kama kuna umuhimu gani mtu akiripoti kwa sheha endapo atahamia shehia hiyo. Nao walinijibu bila wasiwasi.
Kama hujajitambulisha kwa sheha au kwa mjumbe, unapokutokea unakuwa wewe ni mzigo, hujulikani kule unakotoka na wala hujulikani wewe kwamba kama ukipata nini mjuni sheha anaweza akakwambia mimi sikujui na kwa hujulikani. Na kuna matokeo chungu zima ametokea watu kufa vyumbani, tukataabika sisi kumjua huyu mtu wa nani na kazi kwa wapi.
Mimi ni raia, nahitaji vingi kwa sheria, nahitaji vingi kwenye serikali, kwa sababu tukiacha kuhamia, kuna kazi, kuna vitu vingi, naweza nikasema ni vitu vingi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana mimi sheha kunijua.
Aidha, mjumbe wa sheha Bi Husda amewataka wakazi hao kuripoti kwani kutawasaidia wenyewe.
Kutokuripoti itabidi kitachotokea kwake yeye, sisi tunakuwa hatumshughulikii. Na mimi akija kwangu nitamwambia wewe sikujui. Kama wanaoga wakuwa kuja kujiripoti, waripoti, hakuna tatizo. Waanze kwa mjumbe wa sheha, watapata maelekezo zaidi kama nitawachukua au nitawaandikia barua kwa kuwapeleka kwa sheha. Na hakuna ugumu mkubwa sana. Yani kule unakwenda kama ulikotoka unakuja na barua, na hapa tunachukua barua tunampa sheha, analetea barua, yani analeta kama barua moja, ataleta barua moja, mimi nitamuelekeza lete tatu, moja yake yeye mwenyewe kumbukumbu, moja ananiachia mimi mjumbe, moja tunaipeleka kwa sheha.
Kutokana na sababu hizo, ipo haja ya kila mwananchi kuripoti kwa kiongozi wake wa mtaa endapo atakuwa ni mgeni ili kuondosha changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwa wale wasiojulikana wanapopatwa na mitihani. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.